Watu wako chini wanangojea, wakati akirudi yuko na watu. Na sio na wewe pia si ufanye hiyo ndio iweze kusaidia. Aliko Yesu. Undakala mtu wa ngwengwengwe tasanyika. Bwana ana malane nenawe ona hasengenya mtu anahauka. Sikiliza, kule bustani ya Edeni Mungu alikuwa anashuka mwenyewe. Na alikuwa anashuka wakati wa utulivu, si wakati kulikuwa na shida, kumetulia. Ndio sauti ya Mungu inasikika katika bustani. Ndio manake Adamu anaulizwa, Adamu uko wapi? Si wakati ulikuwa umefika. Je, wakati wako ulifika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wakati usiku napiga nyono na mimi wakati.
Ah.
Ulamuke uhukane we, ukimaliza anaanza rusha. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokoka katika roho ni kwamba wanapambana katika ulimwengu wa kiroho, maana vita vyao wanapiganiwa na Mungu aliye juu.
Amen.
Haupigani mwenyewe. Wacha kupiga kelele na kulalamika. Geukia madhabahu yako na uambie Mungu, najua utaniinua, maana kuna mahali umenisimamisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwanzo 3:14 15. Tuzi zifarahisishiwa kazi unao usimu wa kalona ngenda bila kala kazi. Kimira haho mara mwenga unipe hiyo mistari nami niendelee. 14 na 15.
Mwanzo 3:14 na 15 nitasoma.
Sikizo kitabu.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ni mzungu yule.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Haleluya. Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko ndege wote na hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Halafu kuna kakitu kameongezewa hapo, tukawekewa uadui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kizazi na kizazi kikawekewa uadui kwa makosa ya mtu mwingine. Uzao wake ukuponde kisigino nawe uponde kichwa. Bibi haurimo keresio behagwe kadhani. Undamba kuku kukale na mulyango maana tumanda na namna kubona nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna vita ambavyo vinaendelea katika jinsi ulivyo, usinyamaze, maana anayekupiga vita yuko pale pale. Hata kama unaona umeinuka namna gani, unageuza macho yako unatazama mlimani kama Daudi, unamwambia Mungu, ni wakati wa kuangalia juu, maana najua sipigani mwenyewe, maana niko na adui yuko nyuma. Haleluya. Vita ni vya Bwana, vita si vya kwako. Hata mtu anapokutenda vibaya, usigeuze sura yako kumwangalia. Kuna mtu ambaye anakungoja uongee, na yule ambaye anangojea ukiongea anatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu aliyekuita alikuita na sababu zake. Kuna mtu ambaye yuko mtaani, mbona kama mama wa umumu, si umeitwa? Si umeitwa? Na kuna sababu ya kwamba uitwe mahali hapo. Maana maandiko katika kitabu cha Luka anasema, tazama na watuma kati ya mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo umeitwa, kumbe bado uko katikati ya mbwa mwitu. Yeye anataka kukumaliza na wewe unang'ang'ana ufike katika ng'ambo ya pili. Ukimwamini Yesu Kristo utavuka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Baba kuna kulogwa. Bekienda chato za kwenda hatu za kwenda malaki barua hatele asena kajaribu kungine unauya mjini za mimi na manyana logwa. Nikienda nakosa. Hapana. Mungu wako yuko hapa. Mungu wako yuko hapa. Musa alipovuka katika ule mto alikumbuka kumwambia Mungu maneno. Maana maneno ya watu ilikuwa imechacha.
Naambia sasa umetuleta, hii ndio tumemalizika. Tumekimbia kote, kumbe hapa ndio mwisho tulikuwa tumefika. Musa akakumbuka kwamba aliyemtuma ni Mungu, hakujituma yeye mwenyewe. Musa anangeuza sauti yake, anaambia Mungu, hapa nimefika, kimeumana. Mungu anamwambia, kwani Musa uko na nini? Mungu wakati huo Musa anamwambia Mungu, mimi niko na fimbo. Akaambiwa nyosha, akaambiwa kwamba hende. Wow, watu makivuka. Hata utavuka. Hata kama mtihani wako unaona umechacha namna gani, amini yule ambaye yuko ndani yako kwamba utavuka.
Amen.
Kama alivukisha maelfu ya watu, wewe mtu mmoja anaweza shindwa kweli?
Amen. Amen. Amen.
Unavuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Vita ni vya Bwana Yesu, tumwachie Mungu apambane na vita vyako.
Amen.
Kazi yako ni kutulia na kuambia Mungu tenda, na yeye anatenda.
Amen.
Haleluya. Kama nyumbani kumechacha, njoo kwa madhabahu ya Bwana, umwambie Bwana, hapa ndipo umeniitia na nitasimama hapa ili kwamba uongee kwa ajili yangu. Sina sauti ya kuongea, lakini Mungu uko na sauti, unaweza ongea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile ambacho mwanadamu unatafuta, unatafuta sauti ya nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini Mulungu naye tabi yaye anamalani abudu wenye watu ambao makamilika roho na hata je. Ndio tabi yake. Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Ulimwengu wa leo huwa namba ni ulimwengu wa watu ambao mahuhu, kwa sababu manatengeza vitu ambavyo kama onokala ni aibu. Alikwe Yesu. Warumi 12 mstari wa 2 nambari. Wala husifuatishe mitindo ya dunia hii, bali ukapate kugaluzwa na kuhendwa usha nia za kweli, ukapate kumanya hakika mapenzi za Mulungu aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa ya leo inaweza ikakushinda kuangalia mtu wa mataifa ni nani na mtu aliyeokoka ni nani, maana tumeibiwa. Tuombe sana neema ya Mungu kanisa irejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii inafanywa na mtu ambaye yuko na tabia ya kwenda mlimani kwenda kuongea na Mungu. Na kwenda milimani ni kuacha kula na kunywa tena ya uhakika. Kuna watu wanaboya wiki ino aibage aje siku mwenga anze nyingine kahana kitu. Alikwe Yesu. Haleluya. Anagonya miezi na maboyo Mulungu kanena. Hana tabu. Hana tabu. Alikwe Yesu. Haleluya. Maana yeye mwenyewe ukifanya maombi ya imani, hata nauma hata malaika akwangize moyo mbali. Akwangize no. Yafika hatua Ayubu akihauka kama aliho msini, achenda kuko gazoni, achenda kile siku na kuja kwa kuna kianzato. Ela namba Mulungu niwe maana na manya nakuzani huu na siku mwanga ndau yani. Takuke umatu angine makiza nao. Kama nenele na Ayubu manya malaki miaka mwe. Hata wakati wa Mulungu alipokala na basi. Ayubu akigerwa kaheri kigerwa kile chakula. Alikwa Yesu. Hata kama ndoa ya kwako ina shida, muamini Mulungu aliyekuhirika hao nyumbani wako hirika na sababu ze. Muamini Mulungu hakiamuzi. Na ye Mulungu andaendaje? Mulungu andaendaje? Unaona watabu. Ulingoje pale kile mwenye wako. Aliko Yesu. Aliko Yesu. Moyo wa kwako kaunda kutapata. Moyo wa kwako kaunda kutapata. Marko 14:32. 14 Marko 32. Ulole Yesu were ana tabia. Kuna mala huyo ni Yesu. Mwisho mwisho jamuhenda Yesu akimboza siri ambayo ile mondani. Akingirana funzi baadhi sosi. Baadhi akiambira kalaniha maana kuna ABCD. Wenye akisongera khanda takakaliwe nao wakwenda khanda na wala hao hashome wale.